Ujauzito sio suala tu linalomuhusu mwanamke peke yake. Unapotaka ujauzito lazima wanandoa wote mshirikiane, na kuna baadhi ya vipimo ambavyo endapo mtaona kwamba mmejaribu ujauzito lakini bado, basi mwanamke na mwanaume mnatakiwa wote mkafanye vipimo. Mwanaume ataangaliwa mbegu zake, kitu ambacho ni muhimu sana na wengi wanakipuuzia, kwa sababu kuna wanaume ambao wanasema kwamba mimi tayari nina mtoto, kwa hiyo mimi siwezi kuwa nina shida. Lakini nikwambie mwanaume, unaweza ukawa mtoto ambaye unahisi mtoto wako sio mtoto wako. Lakini pia kitu kingine ni kwamba inawezekana kabisa kwamba mbegu zako zilikuwa bora na ukasababisha kuwa na mtoto, lakini baada ya muda, labda baada ya mwezi au miezi miwili, mbegu zako zikawa hazina ubora kutokana na mazingira ambayo unaishi. Kwa hiyo unapotaka kupata mtoto, lazima wanandoa wote muende kupima ili kujua changamoto iko wapi, na kama wote mko vizuri, basi mtaambiwa siku za kushiriki tendo la ndoa ili uweze kupata ujauzito. Endapo utakuwa mna changamoto yoyote ya kupata ujauzito, mume na mke, basi unaweza ukanitafuta ili niweze kusaidia kwa ushauri, lakini pia kwa tiba nzuri. Chukua namba yangu hapo bio, nipigie niweze kukusaidia.